Klabu ya Young Africans, napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans katika siku muhimu ya leo hii ambapo tunafanya tukio lingine la kihistoria. Na nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans ambao wako hapa. Nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa sponsors wetu ambao ni SportPesa ambaye ndugu yetu Abbas Tarimba tuko naye hapa, sponsors wetu GSM ambaye ndugu yetu Engineer Hersi yuko hapa. Pia tuna wenzetu wa Azam ambao na leo wako hapa, na pia wenzetu wa Taifa Gas, hali kadhalika na maji ya afya. Na pia napenda nitambue uwepo wa secretariat ya kwetu pamoja na ndugu yetu hapa Senzo ambaye yupo katika masuala mazima ya consultants kwa maana ya ushauri. Leo hii ndugu zangu, tumekuja na jambo letu moja tu, ni kuweza kutambua, kuziona na kuzishuhudia jezi zetu mpya za msimu wetu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wa msimu wa 2021. Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba radhi wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba tumechelewa kidogo, takriban kama wiki mbili, na wote mnafahamu majanga ambayo yametokea kidunia, kwa hiyo tulikuwa hatuna jinsi ya kuweza kuwaisha hizi jezi, lakini si tatizo kwa sababu jezi zimefika na zipo. Kwa hiyo ningependa niwaombe washabiki wa Young Africans, wapenzi na wanachama wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanazipata hizi jezi na wazivae. Kitendo cha kwamba kwenyewe kununua jezi kwa wingi na kila mtu awe na ya nyumbani na ya ugenini, ni kwamba na sisi tunakuwa tunatoa tafu kwa timu yetu ya Yanga, kwa sababu unapokuwa unanunua jezi nyingi, unaponunua jezi za Yanga ni kwamba unazidi kupata nafasi ya kuichangia klabu yako Young Africans na hivyo kuleta maendeleo katika klabu yako Young Africans. Lakini sambamba na hilo, ni waombe wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanunue jezi katika maeneo ambayo wataelezwa, maeneo ambayo wenzetu wa GSM watatueleza tutapata wapi. Hapo ndipo wakanunua hizo jezi, kwa sababu tumejua kuna jezi ambazo ni feki zinakuwepo mtaani. Kwa ukinunua kule ni kwamba unazidi kupunguza kipato kwa klabu yako Young Africans. Lakini ningetoa wito sasa kwa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, kwa maana wenzetu wa TRA, wenzetu wa polisi, wenzetu wa usalama wa taifa, wenzetu wa TAKUKURU, kwamba tusaidie. Mwaka jana tumepata matatizo mengi ya kukuta feki ziko nyingi, lakini tunaomba safari hii wasimame kidete kuhakikisha kwamba wanapambana na wale watu ambao wanakuwa wanaleta jezi feki hapa nchini. Lakini sambamba na hilo ni kuwaomba wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africans, watakapoona kuna mtu anauza jezi tofauti na ambavyo tumekuwa tumezieleza, basi tunaomba waweze kutoa taarifa ili sisi tuweze tukachukua hatua za kisheria dhidi ya watu wao. Young Africans tunataka safari tuweke historia ya kupambana na watu wote ambao wanatoa jezi feki. Kwa ningependa ni kabla sijamalizia hapo niseme kwamba jamani, nawaombeni ndugu zangu washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu Young Africans muweze kuhakikisha kwamba mnapata jezi hizi ili muweze kuhakikisha kwamba timu yenu inakwenda vizuri. Lakini mwisho kabisa ni kwamba napenda niwaambie wanachama wetu, washabiki wetu na wapenzi wetu kwamba tumesajili vizuri, tuna kikosi imara, tuna kikosi kilicho bora, tuna kikosi chenye ushindani, tuna kikosi ambacho kimedhamiria kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo jezi hizi na kikosi chetu vinaendana sambamba. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze uwanjani, tushangilie timu yetu. Tuna mechi Jumapili na tuna mechi zingine zinazofuata. Kwa hiyo ningependa niwaombe muwe mnaingia uwanjani kwa wingi na mshangilie timu yenu. Ni kikosi ambacho kinakupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo matokeo ya draw ya juzi ni mwanzo, lakini tunakwenda vizuri na tuna uhakika kwamba kuanzia Jumapili tutazidi kutoa furaha kwa washabiki wetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kusema tena kwamba nawashukuru na nawaomba watu wajitokeze kuweza kununua jezi hizi ambazo leo tunajizindua katika historia ya kipekee. Kwa hiyo ningechukua nafasi sasa kumwomba ndugu yangu Abbas Tarimba, Abbas ambao ni sponsors wetu kupitia SportPesa, naye aweze kuzungumza machache kabla tujaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana ndugu yangu.
Naomba kama kuna uwezekano upishe hapo tuokoe muda tusimamishe.
Yeah, sawa.
Habarini za saizi. Salama. SportPesa inasikia fahari kuona kwamba Young Africans pamoja na sponsors wengine wamefikia hatua kwa mwaka wa pili sasa kutoa jezi rasmi za klabu Jezi ambazo pia zinaweza zikavaliwa na washabiki. Katika eneo hili najua Young Africans pamoja na kuwapatia replicas wapenzi na wanachama wa Young Africans, lakini kwao vile vile ni biashara. Uendeshaji wa mpira wa miguu ni ghali sana. Naomba nirudie, uendeshaji wa mpira wa miguu hasa kwa klabu za Premier na klabu za daraja la kwanza ni ghali sana. Lakini juhudi ambazo zinafanywa na clubs kuweza kujiondoa katika matatizo ya kifedha, mojawapo ni hili la kuwa na utaratibu wa kuwa na jezi zake na jezi zikauzwa ili klabu iweze ikapata pesa. Inasikitisha kuona kama alivyosema makamu mwenyekiti kwamba kuna watu ambao wamekaa wanasubiri kutengeneza na za kwao, mwenyewe ameziita feki na zikaenea mjini. Kwangu mimi naona si tu wanaihujumu Young Africans, lakini wanahujumu uchumi wa Tanzania, kwa sababu jezi hizi zikiuzwa serikali inapata mapato yake. Zikiuzwa mitaani jezi ambazo ni feki, serikali inakosa mapato yake. Na mimi naomba niungane naye makamu mwenyekiti kuviomba vyombo vya usalama vya nchi hii vilishikilie bango swala hilo, na sisi wengine Mungu akijali tukiingia mjengoni kule, hii itakuwa ni moja kati ya ajenda nzito sana ambayo tutakwenda nayo. Na napenda niwaambie Watanzania, kwa kuwa mtaniwia radhi nitakayoyasema, najua inawezekana sio mahala pake, lakini nchi iko katika uchaguzi mkuu. Najua kwamba serikali inayokuja itaendelea kuwa ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na nasema haya kwa uwazi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimedhamiria na iko katika ilani kulibeba ajenda ya mpira au michezo kwa nguvu zake zote. Na kwa hali hiyo, hii swala la klabu kudhulumiwa na watu ambao ni wanatengeneza nembo za klabu bila ya idhini litakuwa ni moja ya jambo zito sana litakalochukuliwa ili kuweza kuziokoa klabu zetu na matatizo ambayo hayana maana, lakini vile vile kuokoa mapato ya nchi hii. Mimi niwatakie kila laheri Young Africans, of course na klabu nyingine katika ligi hii ambayo imeanza majuzi. Na ninachotaka niseme kimoja ni kwamba wapeni furaha wapenzi wenu, wapeni furaha wananchi juu ya mafanikio ya klabu hii kutokana na usajili na haya mambo mengine yote yanayofanyika. Asanteni sana. Hapa sitazungumza.
Yeah, asante sana kwa main club sponsor wetu SportPesa, na asante pia kwa wewe ambaye unaitazama Azam Sports HD nyumbani na waandishi wa habari wote mliofika hapa, asanteni sana kwa kuja. Lakini vile vile asante kwa branch hapa GSM kupitia godoro la GSM Foam ambao ndio wadhamini wetu na Taifa Gesi pamoja na maji ya afya. Asante sana kwa hilo. Na sasa ni time nyepesi ambayo nimkaribishe Senzo Mbatha Mazingiza ambaye yeye ndio mwendeshaji mkuu wa kuelekea Young Africans ya mabadiliko. Senzo, warmly welcome and have a sophisticated words to younger fans around Tanzania inshallah.
Come here.
Just 2 minutes.
Yeah.
Much for the opportunity. It's exciting times. Young Africans are launching a jersey today. It's a historic moment. You don't take these moments lightly. I'm very excited as part of this family. A jersey is a very significant symbol in any organization, especially a sporting organization. So as part of the transformation that Young Africans has started some years ago, this is a good sign that we are heading in the right direction. As I can say, like the deputy chairman has said here, it is important that we support the club. The best way to support the club is to ensure the club has got money. How do you attain the money? Is to ensure that you buy the original jerseys of Young Africans. Let's encourage our fans. Let's go and buy original jerseys. Let's be the first club that says no to fake jerseys. So I really, really wish that everybody can understand and take this message home that we need to buy our original jersey and we ensure that we support this club.
So as part of the transformation, we are transforming on and off the pitch, and this is a sign that you are heading to the right direction. I wish everyone all the best, and to GSM with the concept and the jersey that they brought to us, we are really, really excited, and we look forward to great things. I will end it there, Engineer Hersi. Over to you, Universe. Thank you.
Okay, thank you very much, Senzo Mazingiza. Na sasa kile ambacho tulichokuwa tunakitaka kukisikia kutoka kwa mkurugenzi wa uendeshaji wa uwekezaji kutoka brand chapa GSM. Kwa wewe ambaye unaangalia Azam Sports HD live kutoka makao makuu ya Young Africans jijini Dar es Salaam na kupitia vyanzo mbalimbali na kupitia Yanga Sports SC ambayo tupo live pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Tumsikilize sasa mkurugenzi wa uendeshaji wa uwekezaji Engineer Hersi Said. Karibu engineer.
Asante. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za asubuhi. Ninayo furaha kubwa, namshukuru makamu mwenyekiti, katibu wetu, kaimu katibu wetu Simon, mdhamini wetu mkuu SportPesa, kamati ya utendaji, wageni waalikwa, bila kumsahau kakaangu Senzo. Sasa hivi ameshakuwa Mtanzania halali kabisa. He's part of wananchi. Sina maneno mengi ya kusema, yote yameshasemwa na kaka zangu, lakini kikubwa ambacho nataka nikigusie ni kwamba kila mwaka tutatengeneza jezi yenye concept. Hatutengenezi jezi ili mradi tuwe na kijani na njano. Tunatengeneza concept behind your jezi. Kuna sababu sahihi ya kufanya jezi. Design lazima iwe na concept. Tunafahamu kwamba Yanga ni timu ya wananchi, si ndivyo? Kwa maana hiyo sasa design ya ile jezi inaendana na wananchi, inaendana na culture ya Kiafrika, inaendana na culture ya Kitanzania. Kakaangu, baba yangu Mzee Tarimba amegusia zile rangi zetu zile ambazo zitasimamia uendeshaji wa nchi yetu, na sisi pia rangi hizo tunazisimamia kuendesha klabu yetu. Kwa hivyo jezi zetu ziko based kwenye option tatu. Option ya kwanza ni jezi ya nyumbani, option ya pili ni jezi ya ugenini, na option ya tatu ni third kit ambayo tunaita third kit kwa maana ya kwamba itakuwa ni mbadala wa hizi jezi za nyumbani na ugenini. So leo tuko tayari kuzindua jezi mbili, ya nyumbani na ya ugenini, na baadaye tutazindua jezi ya tatu ambayo ni third kit. Nisingependa kuchukua muda mrefu sana kuzungumza, mengi yameshazungumzwa. Namuomba nimwalike makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga twende pale tukazindue jezi zetu, na waandishi muwe tayari sasa kupokea picha hii ya kwanza official kutoka kwenye klabu ya Yanga inayohusiana na jezi zetu. Karibuni.
Asante. Sasa waandishi, naomba tuna muda hapo hapo sana Kimso, na tuko live kupitia Azam Sports HD na pia tunasikika moja kwa moja kutoka Young Africans, na kikubwa ambacho nakiomba, naomba wahusika wawili, mmoja nitamkabidhi mkasi mimi mwenyewe ambaye atakuwa ni Frederick Lugano Nyimike Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Young Africans. Mkasi huu hapa wa kwako. Naomba na mkasi wa pili uende kwa Engineer Hersi kutoka brand chapa GSM ambaye yeye ndio mhusika wa hili jambo. Naomba nisikilizeni kama ifuatavyo. Simon Patrick, njoo upande huu huku, na engineer huku. Sote tuna first camera hizi, tugeuke. Nachotaka unakuja kwenye hii ribbon yetu, sogea. Yes, alikushika Senzo Mazingiza. Yes, kwa pamoja turn around. I want you to turn around. Geuka tafadhali. Geuka. Sogea hivi. Simon, sasa turudi nyuma. Wawili tu pale. Asante. Haya, ule muda ambao tulikuwa tunausubiri mabibi na mabwana, tunakwenda kulifanya lile ambalo Tanzania walikuwa wanalisubiri, na sasa inakwenda kuzinduliwa jezi bora barani Afrika kutoka Young Africans Sports Club rasmi. 1, 2, 3. Thank you very much. Asante sana. Naomba picha ya kwanza ya kuunveil jezi, makamu mwenyekiti. Haya, tunaweza kushake hand na tunatazamika pia vile vile. Haya, mwingine Senzo Mazingiza, unaweza kushake hand na Engineer Hersi Said kutoka main club sponsor Tarimba Bas Tarimba baba. It's your time to shake hand na Engineer Hersi Said anapotoka Young Africans Sasa Arafat Haji ni time na nyuma ikatoka mashallah, mashallah, na mwanamama pekee kutoka kamati ya utendaji ya Young Africans ana shake hand.
Diwani vipi siasa? Kampeni.
Twende bartender naye pia kutoka kamati ya utendaji ya Young Africans.
Nenda vizuri. Hawasumbui vijana.
Ndugu yangu bwana diwani Sadiki Malisa wa kuone wa Tanzania kupitia Azam Sports HD. Mabibi na mabwana, asanteni sana wote. Nadhani baba Engineer Hersi, nataka rasmi sasa tuanze kitendo cha awali cha kuja na kumkabidhi main club sponsor jezi ya awali ambayo inakwenda kuvaliwa hivi sasa. Asante sana. Makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti ndo amkabidhi. Sogea mbele, sogea mbele, sogea. Makamu mwenyekiti. Haya, mkabidhi.
Hivi simu ya engineer mliwashikia?
Baba.
Simu ya
Haya,
SENZO atakuwa amechukua simu yake.
asante. Hii inaonekana live kupitia Azam Sports HD.
Atakuwa amechukua simuone pia.
Wana Kinondoni Tarimba, mmemuona huyo wana Kinondoni. Asanteni sana, asanteni sana. Yes. Na cha kwanza kabisa kikubwa kwa wewe ambaye hebu zoom kwanza, zoom waone. Ina architecture ya ramani ya Afrika. We are Young African Sports Club, na ndio timu ya kwanza katika harakati za kuomba uhuru wa nchi hii, imekuwepo katika harakati hizo. Hiyo ina reflect moja. Alafu ya pili, picha nyingine ina sophisticated ventilation, yani ile kutoa hewa ambapo unapokimbia inakuwa ile hewa inaingia kwa hiyo jezi haitoti. Na nyingine ina ile art ya weusi wa kuondoka, kwa sababu jezi yetu ina rangi kuu tatu. Endelea, endelea. Ina rangi kuu tatu: kijani, manjano na nyeusi, zote ikireflect uasilia wa Afrika. Kwa hiyo hii ni moja kati ya jezi ya away jezi, na ikiwa na home jezi, na ikiwa hii ikiwa ni jezi ya goalkeeper kwa mwaka 2020 2021. Asante sana mwiba wangu, babangu Tarimba, Babu Tarimba, na nataka nikabidhi kidogo neno kwa injinia kabla ya kwenda kwenye session ya mwisho. Asante. Na anatoa ombi na pendekezo. Jezi hii kwa sasa inapatikana maduka ya